Ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Sisi mavumbi na mavumbini tutarudi, jina lake libarikiwe. Siku zetu za kuishi duniani zimehesabiwa. Kazi ya Bwana haina makosa, jina lake libarikiwe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Nenda rafiki.
Maana hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako. Baba, ninaomba neema yako, inakabidhi jambo hili mikononi mwako. Tazama kuanzia safari hii walipoanza utumishi wako kule Moshi, umewaongoza na kuwaleta mahali hapa salama. Tazama upendo wa ndugu, jamaa, rafiki wa babu yetu, baba yetu, mpendwa wetu. Tazama jamii ilivyozunguka mahali hapa. Yaangalie machozi yetu Mungu, naomba yafanyike kwa faraja katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi ndani ya kila mmoja, tukiwa na lile tumaini la kwamba sisi tulio hai hatutawatangulia hao waliolala katika wewe, maana kabla ya sisi kutwaliwa, wao kwanza wameuingia ule utukufu yao. Baba, asante kwa sababu ya neema hii. Nami naomba ili neno la faraja likasimame. Tutamkumbuka na kumpenda, lakini Mungu umejichukulia utukufu. Ninaomba jina lako litukuzwe, ninaomba jina lako liinuliwe, ninaomba jina lako lihimidiwe, ninaomba jina lako litukuzwe. Sifa Yesu, pokea sifa. Yesu, pokea heshima. Bwana, pokea adhama katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amen. Mungu awabariki. Ninaomba tu tupate kufarijiana kwamba na maandiko yanasema ya kwamba sisi tulio hai hata hivyo hatutawatangulia hao. Na Mungu amempa nafasi mahali pa utukufu baba yetu, lakini mema aliyotutendea tumuombolezee kwa yale mazuri aliyotufanyia, ili tuone ule utukufu ambao Mungu ameuweka. Jambo hili kwetu leo la kumshukuru Mungu, maana tukienda beyond tunaweza tukakosea pia. Nataka tu niwaambie, adui pia anaweza katumia nafasi kama hii kupanda, kuleta hasara, mauti. Ila jambo hili tunaomba tumpe Mungu, tumuombolezee kwa sababu ya uzuri wa maisha yake, uzuri wa yale aliyotutendea, na tumwambie tu Mungu asante kwa sababu umejitwalia utukufu kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Basi Mungu awabariki sana.
Ene wikuti kagwa nkisuiki jogwe wetwa jogwe nkanubangu ugwelinga kwisa kundekani mwene umwe.
Mwamba ni salama.
Kwenda kuanza ibada yetu hii, Roho Mtakatifu ukatamalaki, ukaonekane, ukatu.
Peter Mponji tumemleta nyumbani kwake. Haleluya. Na kwa nini tumemleta nyumbani kwake? Ili tuweze kumwaga ndani. Haleluya. Roho yake imekwisha twaliwa, ni mwili umebaki. Haleluya. Na kwa nini tunamweka ndani? Ili kwamba hata kama kutakuwa na roho zingine, haleluya, ziweze kuondoka nazo. Haleluya. Ndio maana watu tunasisitiza sana kuleta mwili nyumbani. Haleluya. Maana kama sivyo, usipofanya hivyo kaishikia nje tu, zile roho ambazo zinakuwa za kwake, kwa sababu zitakuwa zipo hapa, zitakuwa zinasumbua wapendwa. Haleluya. Kuta mtu amelala, nimemwona, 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 kwa sababu mlimchukulia kama takataka mkamwacha nje. Haleluya. Lakini unapomweka hapa, hata ile roho yake, ule mzimu wake unalizika kwamba yes, huyu ndugu yetu ameagwa. Amina. Bwana asifiwe sifa. Sasa kama wana ndugu, nitaomba muwe na nguvu. Haleluya. Utaratibu uliopo, neno kama neno nitalitoa nje. Haleluya. Kwa hapa kitakachofanyika wapendwa, mtaaga wana familia. Mtaaga wana familia. Ndio maana naomba Mungu awatie nguvu na wewe pia ujitie nguvu. Haleluya. Kwa sababu amekwisha twaliwa. Hata tukilia harejei tena. Bwana asifiwe sifa. Kwa ujitie nguvu, tutiane nguvu. Bwana asifiwe sifa. Kwa hilo ndio la msingi zaidi. Kama wanafamilia tuweze kuaga, na tukishaaga tunatoka nje hapo, tunakaa hapo nje, alafu ndo tunaanza sasa ibada kamili pale nje. Haleluya. Basi nilikuwa naomba wale ambao walikwisha andaliwa kwa ajili ya kufungua hapo, ili wanafamilia, ukishaaga unatoka unakaa hapo nje, alafu baadaye vijana watakuja watatoa mwili kuweka hapo nje. Tuendelee kuimba wimbo cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana ya kutosha.
Godi, Godi, Godi. Hey, hey, my father, my father.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu na.
My father, my father, my father, my father.
Mama mzazi atakuwa mwisho.
Baba, hey, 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 hey.
Pita hivi, pita hivi, kuna mtoto, watoto simama hapo, naomba njia, naomba njia, naomba njia.
Mwe, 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 hey, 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 baba, baba, baba yangu mimi, baba yangu Yesu, baba yangu, hey, hey,
Nenda jikaze, nenda jikaze, jitie nguvu. Yesu ndio nguvu yetu. Shika,
baba yangu.
jikaze, jikaze, jikaze. Naomba nanyi wapendwa msimame hapo, tukimbie na muda.
Kaka yangu mwe, kamsalimie Bartimayo, kamsalimie mjomba wako Bartimayo mjomba.
Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu.
Kaka yangu kamsalimie Bartimayo rafiki yako jamani. Bartimayo alivyowatia namsalimisha mjomba wangu Mponji.
Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu.
Ndio wa kwanza kaka yangu salimisha mimi.
Jitie nguvu.
Oh, umenikumbusha mengi mzee Mponji. Umenikumbusha kwa bado mimi. Umenikumbusha mimi.
Jitie nguvu, jitie nguvu.
Ah, umenikumbusha mimi. Oh, umenikumbusha mimi kaka yangu. Umenikumbusha mimi baba.
Basi naomba kumsaidia mama. Vijana wenye nguvu msaidie mama hapo. Vijana wenye nguvu.
Naomba sasa vijana wa kiume mfukuza nje. Fukuza nje. Mpeleke mama nje. Lipelekwe nje.
Ibada yetu rasmi ili tuweze kupokea lile neno la kutufaa siku ya leo, kwa kuona maisha ya mtu kama huyo ambaye amekula miaka yake mbele za Bwana. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya lile fundisho la maisha yake, lakini kubwa kwa sababu ya upendo ambao ameweza kuishi na kutuonyesha. Niwaombe tu, kama uko mbali unaweza unanisikia. Haleluya, amen. Basi kwa kumheshimu Mungu, naomba tusimame juu tumshukuru Mungu tunapoenda kuianza ibada yetu. Asante kwa kutukusanya na kutuleta mahali hapa siku ya leo kwa sababu ya wito wa maisha ya mtumishi wako, baba yetu, mzee wetu Peter Amani Mponji. Sio desturi yetu ya kukutana kila siku mahali hapa, lakini Mungu umejitwalia utukufu kwa sababu ya maisha yake. Nasi tunalo jambo kubwa la kujifunza kwa sababu ya uhai wake. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja aliyekusanyika na kuungana nasi mahali hapa mchana huu wa leo. Sante kwa ajili ya kila nafsi. Baba, tunaianza ibada yetu mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akatuongoze, Roho wako Mtakatifu akatufundishe, Roho wako Mtakatifu akatuelekeze, tukayatende katika mapenzi yako yale uliyokusudia katika siku ya leo. Tunalo jambo la kujifunza kwa sababu ya maisha ya baba yetu, kwa sababu ibada hii Mungu ni ya kukushukuru, lakini ni kwa sababu ya wokovu wetu sisi ambao tunayaona haya mafundisho ya matendo unayoleta katika maisha yetu, ili kana kwamba kila mmoja apate kuhesabu siku zake na kuyajua na kuyatambua mapenzi yako kamilifu uliyoandaa kwa ajili ya maisha ya ubinadamu wetu. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Tunaianza ibada yetu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, na useme amen. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiye na sadaka, nategemea daima, Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwa ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba kwa ufupi tukasikilize neno la utangulizi. Neno letu linatoka katika kitabu kile cha Zaburi. Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla hujazaliwa milima wala hujaumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. 3 anasema warudishe mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikishapita, na kama kesha la usiku. Wawagaikisha huwa kama usingizi asubuhi, kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? 12 pale mwisho anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hilo ndo neno la utangulizi. Wakati huo tunaenda kuimba ile lango.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbingu, nao te lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 Yesu ndiye, Yesu ndiye lango, Bwana wa ndogo, tajiri na maskini. Oh, lango ndiye, lango ndiye, lango, lango la mbingu nini wazi, hili ni lango la kila mtu apitaye hana waingie kwake. Lango, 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 lango la mbingu nini wazi. Kweli tukipita la tulio chukua kwanza, tutavikwa uzi. Oh, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote la mbingu
Sifa. Katika Yeremia ile sura ya 13 mstari wa 16, Yeremia akasema, mtukuzeni Bwana Mungu wenu, tukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza, kabla hajaleta giza. Umtukuze kwa mema, umtukuze kwa mema, umtukuze kwa kuishi vyema na kuliangalia lile lango ambalo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alinipa nafasi kukutana na mzee kama mara mbili. Nakumbuka pia aliwahi kuja kunisalimia kanisani, kafurahi kabisa. Kesho yake akasafiri kwenda Kilimanjaro. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa namuona Kristo ndani ya moyo wa huyu mzee. Haleluya. Lango pekee ni Yesu Kristo, wala sio dini, wala sio uzehebu. Sio udini wala sio uzehebu. Tuache kabisa, tunaambiana ukweli. Haleluya. Hauwezi ukasimama kwenye foleni hapa kwamba eti mimi ni Mluteri, mimi ni Winners, mimi sijui ni hakuna. Haleluya. Mungu atasimama na kuhukumu kutokana na wewe unayemjua aliye mwanaye pekee ambaye ni lango. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio ukweli pekee. Ukweli ndio utakaotuweka nini? Huru. Na ndio maana Yeremia akasema, mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza. Kabla hajaleta giza. Giza ni mauti. Giza ni mauti. Mtukuzeni Bwana kwa mema, kwa kumuinua mwana wake mpendwa Yesu Kristo katika maisha yetu kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yeremia anasema, na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza. Haleluya. Tunajikwaa kwenye mambo gani? Tunajikwaa kwenye mambo gani? Usengenyaji, uongo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wakati mwingine anasema kwamba Mungu naacha atukuzwe, sababu Mungu aliamua kuziba mdomo wa baba yetu mzee Peter ili asiongee na kukwazika. Haleluya. Kutokana na mambo ya dunia hii akamwambia, na kufunga mdomo wako, kama alivyomfunga Zakaria babake Yohana Mbatizaji. Haleluya. Paka pale Zakaria na paka pale Yohana Mbatizaji alipokuja kuzaliwa ndipo akaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimfunga mdomo baba yetu ili asije kukwazika, abakie na Yesu wake ndani yake. Haleluya. Alichukua maamuzi kwamba mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Naliangalia lango ambalo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Swali ni lako, swali ni langu. Je, tumejikwaa wapi? Kwenye udini, kwenye uzehebu, kwenye mizimu, kwenye uganga, kwenye uchawi? Haleluya. Lango ndilo sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku zote mimi nasema na nitasema kweli iliyo kweli ya Kristo Yesu, ili watu wa Mungu waweze kujua. Haleluya. Tuachane na mafundisho polipoli, tumkimbilie Kristo yeye. Na hata katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura 22 ziishi kwa wachungaji, kwa mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akishapata raha tena, ana mpango na Mungu. Unamfanya Mungu kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Na ula unakwenda kanisani, unakwenda kupasha kiti moto tu. Ukitoka pale anafungua kinywa. Anafungua kinywa kutuhubiria kwamba liko lango, tubadilike na tuishi sawasawa na neno la Bwana. Tuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni. Je, na wewe uko tayari kumlilia Mungu aisikie sauti yako? Uko hapa, kilio chako kisiwe kwa ajili ya kumlilia Baba. Baba amekwisha twaliwa. Haleluya. Kilio chako kiingia masikioni mwa Yesu, aseme hakika kuna mtu pale makanyagio ambaye ananitafuta mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kamba za kuzimu zipo na wengi zimewazunguka, na zinaanzia wapi? Kwenye ufahamu. Tunajifanya mauti yapo, Na Mungu aliyaweka makusudi, na aliyeshinda mauti ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu alikuwa mtiifu hata nini? Mauti. Sasa kama Yesu aliyashinda mauti, ukiwa ndani ya Yesu ndio na wote yashinda mauti. Haleluya. Lakini ukiwa nje ya mauti, ngoja nikwambie, utalala ni milele, umelala kule. Siku ya hukumu ni motoni. Kuna njia mbili tu, kwenye nuru na giza. Hakuna njia katikati kwamba kuna ambapo eti Mungu anakubembeleza wewe utubu, eti ukae sehemu kusubiria. Hakuna, ni sehemu mbili tu, njia nyembamba na pana. Sasa wanachagua ipi? Haleluya. Najua walimwengu wa kizazi hiki wanaipenda sana ile njia pana, kwa sababu ina disco, ina ulevi, ina ubangi, ina usengenyaji, ina uongo. Ndio wanaipenda hiyo sana tu. Ina uzurumaji, washerati, uzinzi, ndio wanaipenda hiyo. Haleluya. Ni heri uonekane mjinga ukiwa ndani ya Yesu Kristo, na aliye mjinga ndani ya Kristo ndio Mungu anayemtafuta huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kuwa mpumbavu kwenye njia ambayo ni pana. Haleluya. Wala sikutukana, ni maandiko kabisa. Sema kwamba mchungaji ana matusi, hakuna, ni kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba amemtwaa mwanawe, amemaliza safari. Sisi bado tuna safari. Swali linabaki kwako leo hii. Lakini Yesu ananiambia kwamba kuna ambao wako tayari kubadilisha maisha yao leo. Leo. Na kama uko tayari kubadilisha maisha yako siku ya leo, ujiandae, hakika nitakupa Yesu uanze kutembea naye. Haleluya. Samueli wa pili yoyo sura 22 ule mstari wa kwanza. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake. Haleluya. Kuletea Yesu tu. Yesu ndio lango pekee. Nataka kuokoe hapo ulipo, inua mkono wako, mimi nitakuongoza sala ya toba. Haleluya. Wala usimwonee aibu Yesu. Haleluya. Au unamuogopa kushoto na kulia, hamna. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilizozitenda, nilizoziwaza. Bwana Yesu, ninakuamini kwamba wewe ndio lango. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili siku ya mwisho nije nikuone, nikizunguke kiti chako cha enzi. Amen. Umeokoka, umeokoka. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Baba Mungu, nakushukuru Baba, watoto wako tuko hapa kwenye kusanyiko hili ambalo mzee wetu Peter Mponji ametukusanya Bwana. Hakika imekuwa ni siku ya kipekee na ajabu, na wengi wamekukiri kwa vinywa vyao. Baba Mungu, tunasema asante, lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo wetu, sema amina. Amen.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yani so sirani ya mapenzi yake. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, uiwa kini udhi nami nikisumbuka. Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, Ipo duniani ni tufani daima, anilinda mwili wa marehemu. Na baada ya hapo tutapata nafasi ya kusikia wasifu wake kama uko tayari, na baada ya hapo tutatoka, tutaenda mahali pa kumpumzisha mzee wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitoe nafasi hii, najua familia wamepata nafasi ndani, lakini ndugu, jamaa, rafiki, iko hapa picha nzuri kabisa ya mzee wetu. Ninajua tunafanya kwa upendo. Usiache kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wake, lakini kufanya hivyo pia ni upendo wako kwa Mungu na kujua ya kwamba zawadi ya uhai anaitoa Mungu. Wako wengi waliotamani kufikia miaka kama hii hawakuweza. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapoona nafasi ya miaka hii ni ya kutosha, tunapata pia sababu ya kumwambia Mungu asante. Amen. Kwa kila mmoja atapata nafasi hiyo. Wakati tutakuwa tukiimba tenzi hapa, niombe tu sasa, ndugu, jamaa, rafiki, kila mmoja apate na utapita tu hapa, utaingia, utapita. Hauna haja ya kuzunguka sababu okay, sawa, mtumishi wa Mungu anasema utazunguka, basi itakuwa ni baraka pia. Amen. Tuko tayari kwa ajili ya hatua hiyo. Amen. Aoshwaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie vya Yesu mbinguni milele. Tonane, tonane milele, tonane, tonane bandarini kule, tonane, tonane milele, tonane bandarini kule. Hata sasa ufurahia tamu yake mapenzi yale. Je, kwake tukifikiria kutofarakana milele, tonane, tonane milele, tonane, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule, twende, twende mbele kwa jina kwa Baba, tujiunge hapo. Hataje Mwokozi yule atatukaribisha kwake bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele. Tuonane Milele tuonane bandarini kule. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikwa, nitamjua kwa alama za misumari. Ambalo limefanyika. Nitatoa nafasi hii sasa kwa ajili ya kupokea maisha ya baba yetu, historia yake kwa ufupi. Lakini baada ya hapo ninaomba wakati historia hiyo inasomwa, kama una salamu zako za rambirambi kokote unakotokea, basi vikundi mbalimbali, basi ni wakati wako ufike kabisa wakati huu, ili tukimaliza program hiyo moja kwa moja tuweze tukamhifadhi mzee wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una salamu zako za rambirambi vikundi mbalimbali, tafadhali ninaomba basi uweze kuniona sasa hivi.
Huu ni wasifu wa baba yetu Peter Amani Mponji. Kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1947. Shule ya msingi alisoma Ibara, inaitwa Ibara, ikiwa kwenye wilaya ya Mbarali, na sekondari alisoma Rungwe Tukuyu. Baada ya hapo baada ya hapo alipata nafasi mbili, moja kwa ya jeshi, nyingine ilikuwa ya TANESCO, lakini akaenda kuanza kazi TANESCO mwaka 1973. Na mwaka 1974 ndipo alipooa. Hiyo ni ndoa. Baada ya kuoa alimuoa Ana Ruhimbo ambaye ni mama yetu, na baada ya kuoa, baada ya hiyo ndoa, watoto waliopata tupo 7 na wajukuu 17 na ana kitukuu mmoja. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua ni muda sana tulipoanza kumfuatilia na kwenda hospitalini kwa 2014, lakini 2017 alienda Mwanza Bugando kwa sababu ya kupima. Alifanyiwa MRI na wakasema kwamba kuna shida kwenye ubongo, kwamba hawezi kupata oksijeni ya kutosha, na hiyo ndio ikapelekea kupata stroke. Mpaka naanza kaa naye Moshi, alikuwa hawezi kuzungumza vizuri, lakini madaktari walijitahidi kwa kadri inavyowezekana. Ni Bugando alipoanza na Mawenzi, Kilimanjaro na hospitali ya Faraja, ambayo jitahidi kwa kila namna kumsaidia mpaka umauti unapompata tarehe 5 mwezi wa 7 saa 3:30 usiku, ndio kwa wakati wake wa mwisho. Naomba niishie hapo.
Za rambirambi vikundi, naona bado hakuna mtu ambaye ameninyoshea mkono. Kama uko hapa tafadhali, ni baraka hiyo, tusikie kutoka kwako, mmetokea wapi? Tuna watu mbalimbali hapa vizuri. Asante sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Marandu, natokea TANESCO Kilimanjaro, mwakilishi wa chama cha wafanyakazi mkoa wa Kilimanjaro. Tumemsindikiza ndugu yetu Amani Peter Mponji kwa kadhia hii aliyopata kufiwa na baba yake mzazi. Ofisi za TANESCO mkoa wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini wanawapa pole sana kwa kufiwa na baba yenu, na tumekuwa bega kwa bega na Amani kushirikiana naye kuanzia alipokuwa mgonjwa mpaka kumfikisha mahali hapa. Poleni sana, mkaendelee kuimarika katika Kristo. Mungu awatie nguvu siku kwa siku, mkaendelee kumtumikia yeye. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya kanisa la Upendo Ministry Chapanda Himo, ambalo ile kanisa baba anayeongoza ile analiongoza ile kanisa ni mtumishi Amani. Nasi tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa na tunatoa pole sana kwa mtumishi wetu Amani, mama Amani na ndugu wote wanaohusika na baba huyu. Sisi tumekuwa kiroho na baba yetu Amani kule Himo na tunasali naye siku zote. Tulipopata taarifa hizi tulishirikiana naye pale nyumbani na hata mpaka kufika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelee kuwaombea Mungu muimarike, tuendelee kumuomba Mungu kwa ajili ya jambo hili. Bwana apewe sifa. Asante.
Asante sana
Kuwakilisha watumishi wa VETA Mbeya. Tunafanya kazi na Madamu Tukufu Mponji. Kwa tumekuja hapa kuungana kama familia, na familia ya VETA Mbeya inatoa pole kwa familia. Asante.
Mzee Mponji. Amen. Tunaweza tukasimama kwa ajili ya ibada hiyo ya kumshukuru Mungu. Tunayo mambo mengi ya kuyajifunza katika maisha kama haya. Ni jambo lisilotarajiwa, lakini wakati wako ukifika utafanya nini? Maana maandiko yako wazi, anasema ya kwamba hesabu za miaka yetu iko kwake. Mimi najua kama kila mmoja wetu angeijua ile siku yake ya wito, kwa sababu kila mmoja kuna siku yake ataitwa mbele za Baba, kama ambavyo saa 3:30 usiku tarehe 5 ya mwezi huu baba yangu mzee Mponji ameitwa. Kila mmoja angejua hesabu yake kwamba nimebakiza siku kadhaa au miezi kadhaa, ninajua ungeyatengeneza maisha yako kwa Mungu, na mtumishi wa Mungu ameyafundisha hayo. Na hilo ndilo ambalo ninaomba kama mtumishi wa Mungu kwamba ihesabu siku zako mbele za Mungu, yatengeneze mapito yako mbele za Mungu. Tutaenda tutarudi. Wanadamu tuna tabia ya kusahau, na mwanadamu ameumbiwa kusahau, ila usisahau kuzihesabu siku za maisha yako, mwenendo wa njia zako, kwa sababu katika kuhesabu siku za maisha yako na mwenendo wa njia zako utajipatia kibali mbele za Mungu, ili siku ile ukiitwa, maana kila mmoja anajua mahali atakakoenda. Utasema inakuwaje mchungaji? Ni kwa sababu unaiandaa hayo maisha, hayo mapito unayaandaa leo, unaya neema yako. Asante kwa sababu ya tafakari nzito uliotupatia siku ya leo ya maisha, uhai wa baba yetu mtumishi wako Peter Amani Mponji. Umempa miaka ya kutosha tangu mwaka 1947 mpaka leo 2024. Wako wengi wamepita hapo katikati na nyakati mbalimbali, lakini wewe Mungu umempatia nafasi hata siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja na pendo lile uliloliachilia mahali hapa na jamii yote iliyozunguka mahali hapa. Baba, tunakurudishia utukufu tunapoanza safari ya kwenda kupumzisha mwili wa mtumishi wako. Tunaomba maambatano ya malaika zako watakatifu, mkono wako wa uweza na baraka zako ukaendelea kutufariji kwa faraja ya Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na useme amen. Bariki.
Asante Yesu Kristo, tunaweka Baba ibada hii mikononi mwako tena Bwana. Asante Yesu Kristo kwa kuwa nasi. Umesema tukushukuru kwa kila jambo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu, maana Bwana umeendelea kuilinda na kutusimamia na kupa faraja wakati wote Bwana.
Baba, tunaiweka ibada hii tena mikononi mwako, tena tunaiweka wazi Baba, ukatamalaki na ukaonekana, malaika mbinguni wakashangilie na kuimba Bwana. Asante Yesu Kristo, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Mungu wa majeshi mwenye nguvu, ninakutukuza. Baba, ninalitakasa kaburi hili kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila roho za kila namna, roho za mauti, roho za magonjwa ambazo Bwana zitainuka juu ya waliobaki. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na mafuta haya yakaharibu kila roho, kila roho za kinyume, kila roho za kila namna, ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninatakasa kwa damu ya Yesu kila mahali, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sema amen.
Tenzi.
Sio kamba ni moja. Ngoja kwanza. Ngoja waweke kamba kwanza. Sasa nyinyi mnajua utaratibu hapo mnaweka. Utapitisha wapi tena itakuwa kazi.
Si moja moja au?
Moja moja, moja moja.
Moja moja hapa, moja pale.
Piga moja, piga moja huko. Vuta huko. Moja inaingia hapa.
Huko jiangalie sana, kaa mbali.
Ziko tatu. Kamba ije hapa. Kamba ije hapa. Weka hapo, weka hapo.
Weka hapa kamba.
Toa hapo.
Sogea huku, tembea wakati unasogea hapo.
Ah, twende shike. Twende tushike huko.
Hakikisha hiyo ugusi hapo.
Acha kamba hiyo, acha kamba.
Acha kamba, shika jeneza.
Kamba. Shika jeneza kwanza. Pole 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 pole. Usishike mikono. Usishike mikono. Ah, pole pole.
Hapo hapo.
Sasa anayetuongoza aseme basi.
Pandisha juu kidogo. Pandisha juu. Pandisha juu. Pandisha juu. Taratibu tunashusha. Tunashusha pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Msikanyage tofali wewe.
Pole pole, balance huko.
Usikanyage tofali wewe.
Pole pole.
Wewe, toa mguu hapo.
Pole pole. Ah, twende. Twende. Twende chini. Twende chini.
Shusha, shusha.
Shusha huko.
Shusha chini, shusha chini wewe. Shusha. Shusha. Shusha mbele huko. Achia mbele huko. Pole pole.
Tofali ile.
Twende. Achia huko. Ah, twende huku. Huku pembeni huku tena. Achia huko tayari. Ah, tayari.
Mtumishi wa Mungu kwa huduma hiyo nzuri ya uimbaji. Basi tumefika mahali hapa, ni mahali wengi wanapaogopa, ila safari ya kila mmoja wetu itafika hapa siku moja. Ninaomba tumshukuru Mungu tena kwa ajili ya mahali hapa, ili kwamba ibada yetu tutakayofanya hapa iwe na kibali mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Asante Mungu kwa kutuwezesha tena kufika mahali hapa. Asante, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya mtumishi wako, zawadi ya maisha uliompatia hapa duniani. Tazama hapa Mungu, sasa ndiko mahali ambako tunaenda kupumzisha mwili wake. Tunakushukuru kwa sababu baada ya hapa tutauona utukufu wako. Baada ya hapa tutasherehekea yale matunda ya matendo yake mema aliyopanda kwenye maisha yetu. Baba, tunaanza ibada hii mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, na useme amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tusikilize neno kwa ufupi. Nadhani hili neno litakuwa baraka kwako, lakini pia ni neno la ukumbusho, litakukumbusha kwamba wewe ni mwanadamu, unaishi, lakini una majira. Kuna majira ya kuishi na kuna majira ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21 anasema, ndipo Ayubu akainuka akairarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. 21 akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Ayubu alijua, pamoja na kuwa Ayubu ana historia kubwa ya sisi ambao tuko hapa duniani, kwamba alipitia maisha yote mazuri, lakini pia akapitia maisha yote yenye changamoto. Lakini pamoja na yote hayo, alijua kwamba ipo siku yangu ambayo Mungu ataniita nami nitakwenda kwa nani? Kwa Baba. Kama hivyo alivyo mpendwa wetu ambaye ametwaliwa Peter, alijua kabisa kwamba kuna maisha ya kuzaliwa, maisha ya kuoa, lakini kuna maisha ya sherehe ya mwisho kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikwambie hapa kwamba duniani hapa tulipowezekana una cheo, ukajiona una cheo wewe, una fedha, una nini, lakini nikwambie hivyo ni mfano tu duniani. Mungu amekupa ni vitu vya mfano tu, amekupa viongozi tu, lakini siku ya mwisho utakwenda wewe peke yako, hautakwenda na mtu mwingine. Hakuna atakayekusindikiza. Zamani wafalme walikuwa wanasindikizwa, lakini sasa hivi hauendi na mtu yoyote, utakwenda wewe mwenyewe na ukiwa na nguo zako. Ndio maana Daudi alifahamu hilo, akasema, nalizaliwa toka tumboni mwa mama yangu nilikuwa uchi, lakini nitarudi nikiwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata fedha ulizonazo, kiburi ulichonacho, utarudi nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna fundisho kwa wale tunaobaki kwamba tunabaki tukiwa na mioyo yetu imekaa kwa namna ipi? Tumebaki tukiwa mioyo yetu, je, iko kwa Kristo au ipo tu kwenye vitu vyetu? Kuna watu wanaangalia magari yao, watu wanaangalia fedha zao, watu wanaangalia vyeo vyao, watu wanaangalia kazi zao, watu wanaangalia miradi walionayo. Lakini nikwambie, hiyo miradi utaiacha tena, pengine utaondoka hata hujui watazitumia vipi hao ambao wanabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajiandaa kwamba ninajiandaa, maana yake utengeneze maisha yako kwa Kristo yawe mazuri, ili siku utakapoondoka kujiuliza na usiku na mchana ukitafakari. Kwa tutengeneze kesho yetu ili iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni dunia tunapita. Ukiangalia hapa unaona watu wengi, makaburi mengi yamelala, lakini sisi ambao bado tuko hai tunapumua, tujitengeneze ili kesho yetu iwe yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu wanaobaki wakusimulie kwa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitafakari ili kesho yetu iwe nzuri, na kama unaona kuna sehemu hauko sawa, basi rudi ukatengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi ukatengeneze, useme sasa, Mungu nataka nikae, kwa sababu mwenzetu aliyeondoka, huyu aliyeondoka ni ushuhuda wa wale waliobaki. Sisi tunabakije? Sisi tunaishije? Je, matendo yetu yanaakisi kweli tuko ndani ya Kristo? Kwa hicho ni kitu kikubwa sana ukitafakari, lakini ambayo unataka kutengeneza, hakikisha unatengeneza. Yesu yeye hana dini, ila yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Itafute njia iliyo ya kweli, ili siku ya mwisho nawe uwepo miongoni mwa wale watakatifu watakaopiga kelele na kushangilia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa neno fupi hilo, naomba nimkaribishe mchungaji.
Bwana nini? Na natoa angalizo kwa wewe ambaye uliwahi kusema hata kwa ndugu yako kwamba ukifa asihudhurie. Haya, sawa. Ila ukajitafakari na wewe sasa. Sasa kama unasema ukifa asihudhurie, nani ahudhurie? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Natoa angalizo. Unachokisema wewe uliyesema hilo neno kwa ndugu, kwa jamaa, umekosea sana. Katubu. Haleluya. Hizo kauli zipo. Nikifa usihudhurie, kwanza utamuona hata akija, na watahudhuria. Haleluya. Na watajifunza kupitia wewe. Basi apewe sifa. Na kama ulikuwa mlevi, sijui ni gongo, sijui nini, wakishamaliza kuweka mashada ya maua pale, wataweka na machupa pale, kukusindikiza na machupa yao ya bia, ya gongo yote. Haleluya. Tafakari hilo tunakuachia. Basi apewe sifa. Sisemi tu kwa sababu nakwambia wewe, hata mimi naishi maisha ya kumtafakari Yesu, kwa sababu nataka nikutane na Yesu. Na kama nataka nikutane na Yesu, na mimi ni tamanio langu sote hapa tukutane kwa Yesu. Haleluya. Tukutane kwa nani? Kwa Yesu. Na ndio tulioletwa kusudi hapa, sio kusudi ya kuishi maisha ya shetani, kusudi tuishi kusudi la Mungu.
Na ndio maana akasema inawezekana wanadamu wakajifanya wajanja sana, basi namwachia mwanangu mpendwa Yesu aende huko duniani ili wasije wakaleta visingizio. Maana wanadamu ni wazuri mno wa kusingizia. Mungu ametuwekea masharti haya. Ile akasema kwa hakuna kisingizio. Yesu mwenyewe alikuja hapa duniani na akaishi maisha haya. Haleluya. Alikula ugali kama unavyokula ugali. Bwana Yesu apewe sifa. Aliishinda dhambi, na kwa nini wao usiishinda dhambi? Bwana Yesu apewe sifa. Mwili unaenda mavumbini, roho inaenda wapi? Mbinguni. Na kule tunakuvalishwa miili mipya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nawapenda sana, natumai mmelisikia neno. Na mwenye masikio afanye nini? Asikie. Na ukalitafakari kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaenda kubadilisha maisha ya mtu hapa. Mungu anaenda kubadilisha maisha ya mtu hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi sasa tunakwenda kwa ajili ya kuweka udongo. Haleluya. Nadhani watu kwa ajili ya udongo wamekwisha andaa, si ndio? Nimeshaandaa. Mwili ulikwisha andikiwa mavumbini, mavumbini utarudi, katika jina la Baba, la Mwana, la Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba tuweke nani udongo, alafu baadaye sasa ndio tutakuja swala zima, utafunika hapa, alafu ndio atakuja mashada.
Weka tu. Mama ametuma wajukuu zake. Wakati familia inaweka udongo, ninaomba nisome utaratibu wa mashada kama ifuatavyo. Shahada la kwanza ni shahada la mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye ameongoza ibada hii, naomba iandaliwe. Shahada la msalaba, shahada la mchungaji. Shahada la pili ni shahada la mke wa marehemu mama yetu, shahada yake iandaliwe. Shahada ya tatu ni watoto wa marehemu. Sasa kuna wale ambao wameoa na wameolewa, wale ambao hawajaolewa na hawajaoa au hawajaja na wenzi wao, kwa lugha nyingine, wao tunawapa upendeleo, watatangulia. Sasa baada ya wale kutangulia, atafuata Wema na mume wake, Amani na mke wake, Nuru na mume wake. Kisha baada ya hapo wajukuu, na baada ya hapo kitukuu. Baada ya hapo dada wa marehemu Shangazi Maria. Baada ya hapo kaka wa marehemu Shadaga. Baada ya hapo mashangazi wote, yani dada zake wote. Mjukuu wake, mjukuu mkubwa, bi mkubwa anaye wa mzee Mponji. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona mmekasirika? Mambo haya yanawakwaza? Sema amen. Shahada inayofuata watoto wa marehemu. Asante sana. Namuona hapo shemeji ya Emanueli, shemeji Wini yuko wapi?
Watoto kwa pamoja.
Watoto wa marehemu.
Kwa pamoja, subiria wenzako wote. Subiria kwa pamoja.
Asante sana.
Watoto wote kwa pamoja. Tunaomba watoto wote kwa pamoja. Subiri, subiri. Wote washike kwa pamoja, wengine zunguke huko. Wengine zunguka huko. Wengine zunguka huko, mshike kwa pamoja. Picha zinachukuliwa. Okay, weka.
Asante sana. Sawa, sasa naona watoto wote wameweka, ila walikuwa wamesema Wema na mume wake wamewakilishwa, bado hawajawakilishwa, waweke taji hiyo.
Wajukuu.
Taratibu, tunaenda vizuri, usijali.
Huko ameandika.
Limebaki la wajukuu, basi wapewe wajukuu taji lao
Wajukuu sogeni wajukuu. Waiteni wajukuu wote, wajukuu wote.
wote wote wote.
Wajukuu wote, wengine pita kwa huko.
Wow. Jamani, hao ndio wajukuu. Wajukuu ni hao.
Pita pita huko.
Asante sana. Asante sana. Baada ya wajukuu ni kitukuu. Babu ana kitukuu. Baada ya kitukuu, dada wa marehemu Maria, shangazi. Asante sana. Asante shangazi. Baada ya shangazi, kaka wa marehemu Shadaga. Asante sana, mpeni baba taji. Baada ya baba, dada zake wote tunataka kuwaona hapa, mashangazi hao.
Mshike kwa pamoja, shikeni kwa pamoja.
Taji inaweza ikawekwa na ikatolewa, sio dhambi, maadamu tu kila mmoja ameshiriki.
Baadaye ikatolewa tena.
Asante, hao ni dada za marehemu. Baada ya mashangazi hao, basi ni wajomba wa marehemu Emi. Wapo hao wa marehemu. Nimefundishwa Kiswahili hapa na mchungaji wangu. Emi, Upendo, Denisi na Chiwiko. Hatujawaona wote. Asante sana.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja, asanteni, Mungu awabariki sana. Baada ya hao, baba mdogo wa marehemu Patrick. Baba mdogo wa marehemu Patrick. Yuko wapi huyo mzee jamani, tumuone babu ye. Haya. Lichukue bwana. Jamaa amewahujumu. Asante sana, mnaliweka tu kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Baada ya hapo, wawakilishi toka TANESCO Moshi Kilimanjaro. Wawakilishi toka TANESCO Moshi Kilimanjaro. Asanteni sana watumishi wa Mungu kwa utumishi wenu uliotukuka. Mungu awabariki sana. Ni kwa upendo tu. Baada ya hapo, kanisa la Upendo. Watumishi wa Mungu toka kanisa la Upendo Moshi Kilimanjaro linaloongozwa na mchungaji mtumishi wa Mungu wa Amani. Kwa pamoja,
Toa makoleo, toa makoleo.
asanteni sana. Baada ya Tunduma hao, baada ya hapo wawakilishi toka Tunduma, wawakilishi toka Tunduma, majirani hao kutoka Tunduma, asanteni sana jamani, mnasubiriana, asante.
Wekeni, wekeni.
Wawakilishi toka VETA Mbeya wajiandae. Watu wa VETA Mbeya, VETA Mbeya, asanteni sana kwa upendo wenu. Baada ya hapo, wawakilishi toka Dar es Salaam, Mudi, karibu sana mtu wa Mungu. Mr. na Mrs. Oscar, Mr. and Mrs. Oscar, hao pia ni kaka wa familia hii. Mr. Oscar na mke wake, amemwacha mke,
Subiri, subiri. Hajawasiliana.
yuko mbali, amekuruhusu. Asante sana. Baada ya hapo, Mr. Mrs. Akiza. Mama baba yuko wapi? Oh. Pole. Pole. Asante sana mzee kwa kukaa na baba yetu vizuri. Oh. Taji apewe mzee. Aha. Mzee, Mungu akubariki sana kwa niaba ya wazee wengine wote. Baada ya hapo ninaomba niwakaribishe wote sasa majirani wa mzee. Bado moja, bado mawili. Wakati majirani wanagawana taji, naomba nimlete balozi. Naomba nimlete balozi.
Amani na mke wake, Nuru na mme wake wajiandae hapo.
Mwenye
Balozi wao mwakilishi
Balozi amefika.
huyu ni mjumbe wa serikali ya mtaa kwa niaba ya mwenyekiti.
wote anawakilisha. Lugha hiyo hiyo tu.
Awakilishe wote, awakilishe wote.
Anawakilisha wote, wajumbe wa serikali, wajumbe wa CCM wote. Tunawakilisha wote. Na Chadema pia.
Naomba hapo tu. Sasa ni nafasi ya ndugu, jamaa, majirani wote wa familia. Karibuni tuweke mashada.
Ukiweka unapitia hapa kama unaweka unapitia hapa unaenda. Ukiweka unapitia hapa eh. Ukiweka unapitia hapa eh, ili kuepusha msongamano.
Hebu ntini. Naona hapa kwa vita hiyo. Unajua alikuwa na upendo na watu. Pokea. Nani yuko wapi? Mwani Songole. Wewe bwana, Mwani Songole yuko wapi?
Ukiweka jamani, unarudia kwa hapa ili uko usi.
Karibia mwisho. Naomba
Siana naye. Mungu akubariki sana. Lakini pia ningependa kuwataarifu kwa habari ya ratiba za ibada zetu pale kanisani ambako mzee wetu pia alikuwa anasali au anaabudu. Ni kanisa la Washindi au kwa jina lingine ni Winners Chapel International. Liko pale Kawajense karibu na Ikulu. Mzee wetu tulikuwa naye pale na yeye pia alikuwa ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tunawakaribisha katika ibada zetu ambazo tuna ibada katikati ya wiki siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili, na pia siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni saa 1:30 mpaka saa 4 na ibada ya pili saa 4 mpaka saa 6:30 mchana. Tunawakaribisha sana. Mungu anawapenda.
Njoeni kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kile ambacho Yesu Kristo amekikusudia katika maisha yetu. Karibuni sana sana sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na kama ambavyo tulianza pamoja, wakati tunaanza nilisema kwamba kwa sababu ya mkimbizano wa ratiba uliokuwepo tulishindwa kushiriki pale chakula. Mzee Mponji, jamani, kwa aliyemfahamu, kwa Mzee Mponji watu walikula chakula. Najua hilo mnalifahamu. Kwa hiyo hatuwezi tukaondoka huku bila kushiriki chakula cha upendo ambacho kimeandaliwa. Na pia neno letu la shukurani kutoka kwa mzee wetu.
Jamani,
Naomba tulipokee hilo neno, lakini niombe tu kwamba baada ya hapo wote tushirikiane, tutarudi pale nyumbani na tupate chakula pamoja, na baada ya hapo pia kupokea ratiba ile ambayo familia itakuwa ikiendelea itatangaza, na mzee wetu baba yetu hapo atatuambia. Kabla ya kumaliza, ni mshukuru Mungu, nimkaribishe mtu wa Mungu hapa kwa neno.
Ya mzee Mponji tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati toka tukio limeanza mpaka tunafikia hii mwisho. Hivyo tunasema kuwa asanteni sana, hatuna cha kuwalipa, lakini tumetengeneza deni kwenu. Kwa hiyo tutaendelea kuwajibika kwenye mambo kama haya. Asanteni. Mwisho tunaomba tusikose kufika pale nyumbani kwa ajili ya kunawa mikono. Asante sana.
Jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante. Jeshi la malaika limetanda mahali hapa, tunasema asante. Roho yoyote ya uovu ambayo inasimama katika eneo hili, Baba nakushukuru kwa sababu hakuna ambaye ataondoka na hiyo roho yoyote ambayo zinajificha katika makaburi haya. Na kama tulivyotangulia awali kuomba na kuitakasa hili kaburi la baba yetu, babu yetu, mjomba, jirani ambao tumeliweka hapa, Mungu tunakushukuru. Uzima tunaondoka nao, afya tunaondoka navyo, na kila kitu ambacho ni cha kiovu hatutaondoka navyo, katika jina lako takatifu Baba. Natamka wote walioshiriki hapa wamefunikwa kwa damu ya Bwana wangu Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Basi naomba tuongozane sasa.
Ninaomba ndugu wote wapate picha pamoja. Wameomba tufanye picha pamoja hapa wakati wengine tunaenda nyumbani.
Yuko kazini jamani. Ndio kazi aliyoambiwa.
Yaani huu mpangilio mtaukubali tu, yaani huu wa haki sawa, sababu haki sawa zinaanzia kwa baba.
Wazee wetu hawa niwakaribishe kwa ajili ya lile neno la shukrani la familia na kutoa tangazo sasa la mazingira yetu. Karibu baba.
Wanampanda, nitoe shukrani sana kwa ushirikiano wenu tangu Jumamosi ilipotokea shida hii mpaka leo. Nitoe shukrani sana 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 kwa nyie Wanampanda. Sina cha kuwalipa, ila Mungu ndiye anayejua. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Asanteni sana.
Na waombolezaji wengine wote mliofika hapa kuhudhuria msiba wa huyu marehemu mzee wetu Mzee Peter Mponji, tunatoa shukrani za dhati kwa ushirikiano wenu mliouonesha, hasa wakazi wa mtaa wa Mpadeko. Toka hatua ya mwanzo tulipokuwa tumepata taarifa ya msiba huu juzi, mlijitokeza na kuanza kukabiliana na hali ya hapa, tukitambua fika kwamba hapa nyumbani hakukuwa na mtu mzima yeyote, walikuwa ni watoto tu waliokuwa wameachwa, wajukuu wa marehemu. Kwa hiyo kwa juhudi zenu, msaada wenu, upendo wenu ndio uliofanya mpaka hawa wageni wetu waliokuwa wamefika kuja kushirikiana katika mazishi ya ndugu yao na ndugu yetu mpendwa Mzee Peter Mponji. Wamekuta mazingira yale ya awali yameshakamilishwa na wanamtaa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwenyekiti wa mtaa huu nawapa shukurani ya kutosha ndugu zangu, tuendelee na ushirikiano huo. Sasa labda moja pengine kwa ndugu zetu wageni ambao ni wafiwa, pengine inawezekana mlikuja mkaona mkakuta mazingira ya mkusanyiko si mkubwa sana. Hayo ni matatizo ambayo nafikiri yapo katika jamii. Hili jambo nadhani napenda ninyi nyote wakazi wa mtaa wa Mpadeko, sisi mtaa wa Mpadeko kupitia hata sensa ya mwaka juzi, sisi ni wakazi tunaokaribia 3,000. Sasa kwetu uongozi pamoja na jamii nzima kwa ujumla tunajihesabu ni kama familia. Sasa kama familia inabidi tudumishe upendo, ushirikiano na kushirikiana katika mambo yote ya kijamii. Sasa kidogo tulitaka tukwazike na hali iliyokuwa imejitokeza kwa sababu ya mazingira ya kibinadamu. Hii hali iliyokuwa imejitokeza pengine kwa wageni wetu na ndugu wa marehemu wanaweza kushtuka kidogo, lakini ni hali halisi ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nimeigundua jana katika taratibu za kupitapita mtaani Kuomba kidogo michango ambayo ni taratibu zetu tulizojiwekea za kusaidiana katika msiba. Taarifa hizo nilivyokuwa nimezipata nikaona kuna mapungufu mengi, kwamba hapa nyumbani kwa mfiwa picha iliyopo ni kwamba familia hii mara kwa mara katika masuala ya kijamii hawajihusishi sana kujichanganya na jamii. Lakini hilo najua kwamba tunaweza kulirekebisha, na kwa sababu sikuwa nimelifahamu mapema, nadhani ningekuwa nishaliwekea kinga na mazingira yaliyokuwa rafiki. Sasa niombe kwenu ninyi wote wakazi wa mtaa wa Mpadeko, sisi ni wamoja, upendo, ushirikiano na mambo mengine yote katika jamii yanapaswa tuwe wamoja. Yawe ni sherehe katika wakati mgumu, maradhi pamoja na kifo kama hivi. Sasa haya mambo yanaweza kusababisha kwamba watu mkakwazana au tukakwazika kwa namna moja au nyingine. Na kwa sehemu kubwa kwetu sisi kama akina baba, mambo haya huwa pengine hatuyaelewi. Mkusanyiko mkubwa katika matukio yote huwa ni akina mama. Akina mama wanasomana nyusoni kwao kwamba nani hayupo, nani kafika na nani kafanya hivi. Naomba hili kwa wote, si kwamba ni familia hii au kaya hii. Kaya zipo nyingi na nyingine nimezifanyia marekebisho, wamerudi kuingia katika mstari wa kushirikiana pamoja. Mimi niwaombe, pamoja na kwamba familia nitakuwa na nafasi ya kuongea nao kwa kesho baada ya kuwa wametulia kwa kuungana na familia, kwa sababu naamini marehemu Mzee Peter Mponji kwani mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu. Sasa kuirekebisha familia natumai ni jukumu letu sisi sote ambao ni wakazi wa Mpadeko na wazee mtakaokuwa mmetuachia hii familia alipokuwa naishi marehemu Mzee Peter Mponji. Kwa hiyo ndugu zetu, kwa yote kama mlikuwa mmekwazika, kwa wageni mliofika mkaona pengine mbona msiba unaonekana kidogo watu hawana uchangamfu nao na nini, ni masuala ambayo yapo kibinadamu, lakini tumetumia utaratibu mpaka tumekuja kufanikisha hatua hii, kwa sababu ni jambo ambalo pengine kwa kanisa alilokuwa anaabudu Mzee Mponji na familia yake ndio walioshughulika kuchimba kaburi, jambo ambalo mi kama kiongozi liliniumiza. Kwa nini mtaani tusipate watu? Ni kutokana na hiyo hali ambayo niliikuta mtaani. Sasa nawaomba haya kwa wengine wote, familia, tujaribu kujirekebisha, tuwe pamoja na wenzetu. Masuala ya kijamii, sisi sote kama binadamu hatuna kinga ya matatizo ya kibinadamu. Kwa hiyo lazima tuwe wamoja, tupendane kama ndugu. Naomba tuzingatie hayo hata kwa familia nyingine vile vile, si hii tunatambua mtaani familia zipo nyingi za namna hiyo, wanakuwa bize na mambo yao, ushirika na makundi wanakuwa hawana. Sasa niombe hilo, mtutake radhi kwa wageni mliokuja mkaona kuna mapungufu yaliyopo, nadhani hayo yamepita, tutarekebishana. La pili tena, tuna taratibu zetu katika mtaa ambazo huwa tunatumia michango kwa ajili ya hatua za mwanzo kabla ndugu na mipango mingine haijakaa sawa kwa makundi mbalimbali. Napenda niwashukuru sana wote mliochangia upande wa makundi ya kina mama, makundi ya kiroho, kanisa kwa msaada wenu, pamoja na makundi mengineyo yaliyowezesha hatua za kufikia kabla ndugu hawajafika kufikia hatua hii. Vile vile niwatangazie katika taratibu zetu za serikali ya mtaa huwa kuna kidogo rambirambi inayotoka. Nadhani katika mzunguko wa daftari yetu ya mtaa tumepata shilingi 70 ambazo 25 zilitumika mwanzo kwa hatua ya jana katika huduma za mwanzo. Shilingi 45,000 ndizo nilizonazo hapa na nitawakabidhi wahusika. Asanteni sana. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni. Tuna uendeshaji, yani uondoaji wa msiba. Familia ya marehemu Mzee Mponji kwa ujumla wake wamesema kwamba msiba huu kwa sababu tumeupokea toka juzi, maana yake juzi, jana na leo, zile siku tatu za taratibu za kimila tulizokuwa tumezizoea, ni kwamba msiba huu hautakuwepo tena. Maji tulionao kutoa vumbi toka makaburini hayo yanatosha. Kwa hiyo wanatoa ruksa kwa ndugu wote mlioshiriki kwenda kuendelea na shughuli zenu. Lakini natambua msiba vile vile huwa kunahitaji kufarijiana, hatuwezi kuwaacha jumla. Basi tunapopata nafasi tunawazungukia mpaka hapo watakapokuwa wametuaga wao rasmi kifamilia.
Baada ya vikao vyao kwamba sasa jamani, tunaondoka, lakini na familia yetu katika kwa hali ya amani na utulivu. Kwa hiyo ndugu zangu, msiba haupo, ila tuendelee kuwepo kwa ajili ya kutoa faraja kwa wafiwa. Asanteni.
Nataka wapunguzie kodi. Sawa mheshimiwa. Naelekea Musa, petroli.